Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Ready? Karibuni ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tukiwa na somo namba 155C katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Tunayo furaha kwamba tunapata watu ambao wanakuwa wanatutolea maswali, wanakuwa wanatutolea maoni. Tunapata kuona kwamba kuna wafuatiliaji wanaozidi kutufuatilia katika masomo yetu. Mungu awabariki na kubariki na wewe unayotazama sasa, kwa kuwa umeamua kuutenga muda wako kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo la muhimu na la msingi, kwani linakuandaa kwa ajili ya kupata ile nafasi, ule utajiri ule ambao hauonekani kwa sasa, lakini ni mkubwa kiasi kwamba hauwezi kuuzungumzia kwa lugha ya namna yoyote duniani. Watu huwa wanasema kwamba Kiingereza kina misamiati angalau inayojitosheleza tosheleza, lakini hata Kiingereza hakifai kuzungumzia ile hali ya mbinguni namna ilivyo. Hakuna lugha duniani inayoweza kutumika kuelezea utukufu, heshima, utajiri, adhama, nguvu na namna ya kipekee sana ambayo iko mbinguni. Kwa kutenga muda wako saa hii kwa ajili ya kututazama, kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia, tunakualika utufuatilie hata mwisho, kwani naamini utapata kitu cha msingi na cha kipekee kutokana na kwamba masomo yetu yanakujia kwa imeandikwa, tukitumia Biblia, tukitumia roho ya unabii na baadhi ya vitabu vya wahusika, kutokana na namna ambavyo Mungu atatuongoza. Karibu. Kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa muda sasa, tunawakaribisha kwa ajili ya ubatizo. Tubuni mpate kubatizwa katika jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi na kisha kupokea Roho Mtakatifu. Na pia tunatoa wito kwa wewe ambaye umeanza kutazama leo. Mwisho wa somo hili linapofika, ukiona kwamba unayo nafasi, na naamini nafasi ipo, kwamba umekwisha kuelewa, karibu ubatizo katika jina lake Yesu Kristo. Maji yako tayari, watumishi tupo tayari. Kwa nini usibatizwe? Kitu gani kinakuzuia kubatizwa? Katika Zaburi, kitabu cha Biblia, maandiko matakatifu ya Biblia, Zaburi 27:10, mtunga Zaburi anasema, Zaburi 27:10, mtunga Zaburi anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Kitu gani kinakuzuia kubatizwa? Je, ni ndugu? Ni wazazi? Au ni nafasi yako ya kazi? Lakini sidhani kama hiyo inayo nafasi kubwa kuliko Bwana. Hata baba yako na mama yako wakikuacha, Bwana atakukaribisha. Hivyo tunakuita ukaribie, uitikie wito ule ambao Mungu anakukaribisha nyumbani kwake. Napo patakuwa na Mungu mmoja na Mungu atakuwa ni yote katika yote. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto. Aliyetuandalia somo hili na atakayelileta mbele yetu ni Pastor Paulo Tula. Kichwa cha somo, Roho Mtakatifu, mafungu ya Biblia magumu na yanayomfunua. Ni somo namba 115C. A na B zimeshapita. Na pia kuna masomo namba 1 hadi 114 yameshapita. Kama umeanza kutufuatilia leo, angalia nayo hayo yana umuhimu. Wewe ukitaka kuyaona tu kuyapata, kama bado hujajua namna ya kuyapata, search tu hapo kanisa la saa 11 utaipata. Pia unaweza kuangalia kwenye tovuti zetu www.reformedremnants11.org au www.reformedremnants.org.
ORG.
Naam, karibu tupate kujikabidhi mbele za Mungu kwa kupiga magoti, na tunatoa wito na wewe upige magoti pamoja nasi. Na atakaye tukabidhi mbele za Mungu ni Pastor Paul Tula, na baada ya kutukabidhi mbele za Mungu atatuletea kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tupige magoti kwa ajili ya ombi kabla ya kuanza somo. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tena ili kumalizia hili somo la 115. Tunaomba utujaze Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili hizi kweli ambazo tunajifunza siku kwa siku zikaweze kubadilisha maisha yetu, zikaweze kutuandaa kwa ajili ya kubadilishwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 115c, Roho Mtakatifu, mafungu ya Biblia magumu na yanayomfunua, tunaendelea kuiangalia. Naomba unisomee fungu la maandiko.
Naam, fungua maandiko kutoka
Testimony for the Church Volume 9 kurasa 189 na Wakorintho wa pili 3:17.
Gombo la 9 ukurasa wa 189 la kitabu cha Ellen White, Shuhuda kwa Kanisa. Nasema, wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, yani Roho wa Kristo. Na Wakorintho wa pili 3:17 nasema, basi Bwana ndiye yule Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Unaweza kuitafuta kwenye Biblia yako ukakuta neno yule hakuna. Hii utaipata kwa Kiswahili cha zamani.
Haya. Ellen White na tafsiri na nafsi ya tatu ya uungu.
Uungu.
Nimesikia kuna wana matengenezo wanasema hakuna nafsi ya tatu. Hao nao nadhani sijui bado ni wachanga kiroho au wamechanganyikiwa. Ukisha yani kusema kuna nafsi mbili na kuna utatu mtakatifu, wote mnaangukia kwenye kampuni ya shetani au gari la shetani hili, maana bila kafara huwezi kuokolewa.
Yote ni makosa. Moja. Na wote hao hawajui kafara ni nini, ndio maana wanachanganya.
Eti kuna nafsi mbili tu, Baba na Mwana, utatu. Sasa siueleze ubaya wa utatu bwana. Asema Ellen White alirekodi nukuu chache ambazo huonesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, kwamba anawasifu na kwamba ni mshirika wa tatu wa uungu. Watu wengi wanatumia nukuu hizi kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu lazima awe mtu fulani mwingine kuliko Kristo. Hapa kuna orodha ya nukuu za msingi zinazotumiwa na wale wanaosisitiza kwamba Roho Mtakatifu sio Kristo. Nisikilizeni kwa makini. Unajua eti unaposikia kwamba nafsi ya tatu, nafsi anasema si nafsi lazima siwe na mwili.
Naam.
Ehe. Sasa unaposema nafsi ya tatu, unaposema haina mwili, unasemaje haina mwili? Nasema hivi ina mwili kwa sababu gani? Hebu niambie ni kweli. Tukishafufuka tukafika kwenye kiti cha enzi, pale kwenye kiti cha enzi watakuwepo watu gani na watu gani na watu gani? Hebu nipe jibu hapo mara moja.
Pale yupo Baba na mwanadamu Yesu Kristo.
Baba na
Mwanadamu Yesu Kristo.
Ehe. Na nini tena mkono wa kulia wa Yesu Kristo?
Na waliokombolewa anaosema kwamba mpate kuketi kwenye kiti cha Baba yangu kama vile mimi nilivyoshinda nikaketi mkono wa kuume wa Baba yangu.
Ehe. Kwa nini malaika wasiwepo? Kwa nini wanadamu wa sayari ambazo hazijasi wasiwepo?
Barua hicho.
Yaani yule Roho Mtakatifu wa Kristo aliyemtoa katika kafara ni kwa ajili ya kutuhuisha, kutuumba upya sisi tuliokuwa wa dhambi. Tukishaumbwa upya, yani tunakuwa kao la nani? La Kristo. Kwa hiyo hii nafsi ya tatu ina mwili, na mwili ni wewe na mimi ambao tumempokea Kristo, tumekombolewa, tuko kwenye kiti cha enzi. Sasa unasemaje eti Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo haina mwili?
Na pia kwa wale wanaotoa kigezo hicho kumfanya Roho Mtakatifu asiwe mwili, tunawaulizeni swali. Yohana 4, ni Yohana 4 nafikiri ni 28 nafikiri hapo, kwamba Mungu ni roho na wamabudu wapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Tunakuulizeni swali, je, Mungu ni nafsi sio nafsi? Mungu ni nafsi bila shaka. Kama ni nafsi, Na Roho naye, lakini Mungu ni Roho, Roho naye ni Roho. Lakini kwa nini Mungu asiwe ni sio nafsi? Kwa sababu ni Roho na Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu asiwe nafsi? Kwa sababu na yeye ni Roho kama Mungu alivyo Roho na ni nafsi. Au wengine wanasema Roho Mtakatifu ni Mungu yule yule. Swali, awe ni Mungu yule yule afu Mungu huyo huyo ajitume kwetu? Bila shaka hapo tunapinga.
Haya, hebu ngoja tuende kwanza hapa hivi.
Naam.
Uovu ulikuwa unasikia?
Naam.
Hiyo ni Testimony to Ministers ukurasa 392, sawa?
Naam.
Anasema uovu ulikuwa unaongezeka kwa karne nyingi na ungekuwa tu umezuiwa na kupingwa na nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, ambaye angekuja bila nguvu iliyoboreshwa, lakini katika ukamilifu wa nguvu za Mungu. Testimonies to Ministers ukurasa 392. Hebu nisomee na hiyo ya In Heavenly Places ukurasa wa 176.
In Heavenly Places ni peji namba 176. Anasema, jiweke mwenyewe mahali ambapo nguvu tatu kuu za mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zinaweza kuwa nyenzo zako. Nguvu hizi zinafanya kazi pamoja na yule anayejitoa mwenyewe bila kubakiza chochote kwa Mungu. Nguvu ya mbinguni iko kwa ajili ya kuamrishwa na wale wanaomwamini Mungu. Mtu anayemfanya Mungu tumaini lake anazingirwa na ukuta usiopenyeka.
Haya, tusomee na hiyo nyingine katika Evangelism ukurasa 615.
Evangelism ukurasa ni ule wa 615. Anasema kuna nafsi hai tatu za watatu walio pamoja mbinguni. Katika jina la nguvu hizi kuu tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wale wanaompokea Kristo kwa imani hai wanabatizwa, na nguvu hizi zitashirikiana pamoja na raia watiifu wa mbinguni katika jitihada zao kuishi maisha mapya katika Kristo.
Haya.
Evangelism ukurasa wa 615.
Na nyingine ya ukurasa 616 na 617 nayo nisomee.
616 na 617 anasema tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tu kama Mungu alivyo nafsi anatembea katika viwanja hivi. Ukurasa wa 17. Roho Mtakatifu anawasifu, vinginevyo asingebeba ushahidi katika roho zetu na pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Lazima pia awe nafsi ya uungu, vinginevyo asingechunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za Mungu. Maana ni nani katika binadamu anayejua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila Roho wa Mungu. Evangelism ukurasa 616 na ukurasa 617.
Hebu nisomee na hiyo Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 299.
Volume 7 ukurasa ni wa 299 ni Manuscript Releases. Anasema tumeletwa pamoja kama shule na tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi kama tu Mungu alivyo nafsi anatembea katika viwanja hivi, kwamba Bwana Mungu ni mtunzaji wetu na msaidizi wetu, anasikia kila neno tunaloliongea na kujua kila wazo la fikra.
Haya, na Manuscript Releases Volume 20 ukurasa 68 na 69 nayo nisomee.
Volume 20 ni Manuscript Releases ukurasa ni wa 68 na wa 69. Anasema Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani hubeba ushahidi pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Wakati ule ambao tunaamini na tuna uhakika kwamba tu watoto wa Mungu, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. MR ni gombo la 20 ukurasa wa 68 na 69.
Haya, asante. Na mimi nasoma hiyo hapo nyingine. Kwa zama nyingi maombi yalikuwa yametolewa kwa ajili ya utimilizo wa ahadi ya Mungu kutoa Roho wake. Alidhamiria kumtoa mwakilishi wake, nafsi ya tatu ya uungu. Zawadi hii isingeweza kuzidiwa. Angetoa zawadi zote katika moja, na kwa hiyo Roho wa kimungu, uwezo ule unaoongoa, kuangazia na kutakasa, ungekuwa ndio sadaka yake au dhabihu yake. Ilikuja na ukamilifu na uwezo, kana kwamba kwa zama nyingi Ilikuwa imezuiwa, lakini sasa ilikuwa inamwagwa kwa kanisa. My Life Today ukurasa wa 36.
Na 6.
Hebu nisomee na hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye The Faith I Live By, ukurasa ni wa 52. Nayo inasema, tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi kama tu Mungu alivyo nafsi. Roho Mtakatifu ni wakala huru, anayefanya kazi, anayejitegemea. Roho Mtakatifu ilikuwa zawadi ya juu kabisa katika zawadi zote ambayo yeye, yani Yesu, angeweza kuomba kutoka kwa Baba yake kwa ajili ya kuwainua watu wake. Roho angetolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa tu kupitia wakala mwenye nguvu wa nafsi ya tatu ya uungu, ambaye angekuja bila nguvu iliyoboreshwa, lakini katika ukamilifu wa uwezo wa Mungu. Roho Mtakatifu ni msaidizi kamili katika kurejesha sura ya Mungu kutoka roho ya mwanadamu, katika roho ya mwanadamu.
Katika roho ya mwanadamu.
Inatoka kwenye The Faith I Live By.
I live by ukurasa wa 52.
Naam, I live by.
Na bado hao wanaosema kuna nafsi mbili, hizi ni kweli huwa wanaziona huwa hawazioni?
Wanasema wakati mwingine hatuna budi kuamini Biblia kuliko roho ya unabii.
Kuna mwingine nilikutana naye akasema hizi zote ziliongezwa na Dr. Edwin Leroy Froom.
Roy Froom.
Nikasema wewe.
Hawajui vitabu hata vilivyochakachuliwa
Yaani kuna watu hawajishughulishi na kujua kwamba vitabu vipi vilichakachuliwa.
na vya wapi ambavyo vilichakachuliwa.
Wanasema kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts. Tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Kafara ndiyo iliyozaa nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukishasema kuna nafsi mbili, tayari umeshajiandaa kupotea na kupotea na kupotea. Sina ugomvi kabisa juu ya kauli hizi. Kusema kweli nakubaliana nazo kwa moyo wote. Kuna hata hivyo makosa machache ambayo mara nyingi yanafanywa na Waadventista wakati inakuja kwa maandiko ya Ellen White. Kwanza, tumedhani kwamba alifahamu kila kitu kilichopo cha kujua juu ya masomo aliyovuviwa kuandika juu yake. Yaani nadhani kwamba Ellen G. White alijua yote. Hivi sivyo hali kabisa ilivyo. Tuko tayari kabisa kukiri kuwa waandishi wa Biblia daima hawakufahamu kila kitu ambacho walivuviwa kukirekodi. Danieli kwa hakika hakufahamu kila kitu alichokirekodi. Nami nikasikia lakini sikuelewa.
Sikuelewa.
Danieli 12:8.
Na napoomba kuelewesha naambiwa subiria hata wakati wa mwisho.
Subiria kwamba mambo mengine unayaandika tu ni vya vizazi vijavyo.
Naam.
Isaya, Ezekieli, Yeremia na hata mtume Yohana kwa hakika hawakufahamu kila kitu walichorekodi. Petro akiongea katika Matendo 2:16 hadi 18 aliwaambia wale waliokusanyika katika Yerusalemu kwamba kile walichokuwa nakishuhudia siku ya Pentekoste ulikuwa utimilizo wa unabii wa Yoeli 2:28 hadi 32 kuhusiana na umwagwaji wa Roho wa Mungu. Lakini tunajua kwamba kumwagwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kulikuwa tu utimilizo kwa sehemu mvua za vuli wa kile ambacho Kristo anakusudia kufanya katika siku za mwisho, wakati atakapomwaga Roho wake katika kipimo kamili au mvua za masika. Petro hakufahamu yale yote ambayo yalihusishwa kuhusu umwagwaji wa Roho Mtakatifu. Kwa nini basi tunasisitiza kwamba ilikuwepo tofauti yoyote kwa Ellen White? Kwa hakika alikiri kwamba hakujua yote na kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo hayajafunuliwa. Kusema kweli, lilipofikia somo la Roho Mtakatifu, alilifanya wazi kuwa asili ya Roho Mtakatifu ni fumbo ambalo halijafunuliwa kwa wazi, na kwa wazi alieleza kuna mafumbo mengi ambayo sitafuti kuyafahamu au kuyaeleza, yako juu zaidi kwangu. Manuscript number 1107 na Manuscript Releases volume 14 number ukurasa 179. Nasikia kauli hii imefanywa kwa rejea ya moja kwa moja kuhusiana na Roho Mtakatifu, yaani somo la uungu.
Naam.
Sio kadhani kwamba Ellen alijua kila kitu. Kwa mfano hii kafara ya mbinguni, yaani kwamba kafara ya mbinguni yafanya nini, kwamba ndiyo nafsi ya tatu ilitokea.
Kila kitu.
Hapana, Ellen G. White hakuingia kwa undani kama ambapo kizazi chetu tumeingia kwa undani zaidi.
Tunatumia nukuu zake kufanya utafsiri na kujua mambo mengi, lakini kuna mambo mengi kama nabii hakuyafahamu. Kosa la pili ambalo wengi wetu sisi tumefanya ni lile la kukataa. Tumekataa kuweka pamoja maandiko yake yote juu ya somo mahususi kabla ya kufikia mahitimisho yetu juu ya kile Mungu alichokuwa anakifunua kupitia kwake. Wakati watu wanapofanya hili wakiwa na Biblia, tunashtushwa sana, na bado mara nyingi tunafanya hili tukiwa na maandiko ya Ellen White. Kwa nini? Tatu, tunasahau kwamba ufunuo wa kweli ni endelevu na kwamba kweli fulani zitaletwa kwetu tu katika nuru wakati Mungu anapoona kuwa wakati umewadia. Ellen White alikuwa mwanadamu na alifanya makosa ya mwanadamu hata wakati wa miaka mingi ambapo alipokea mafunuo maalum kutoka kwa Bwana. Haya, anasema, hebu nisomee hiyo Testimonies for the Church volume 12 kurasa 118 aya ya pili. Hebu nisomee hapo anasemaje?
Anasema, katika njozi niliyopewa Juni 12, 1868, nalionyeshwa hatari ya watu wa Mungu kwa kumwangalia ndugu na dada White na kufikiri kwamba lazima waje kwao wakiwa na mizigo yao na kutafuta shauri lao. Hii haitakiwi kuwa hivyo. Wanakaribishwa na Mwokozi wao mwenye huruma anayewapenda kuja kwake wakati wanapokuwa wamelemewa na kuchoshwa na mizigo, na atawapumzisha. Ndugu na dada White wanakazana kwa ajili ya usafi wa maisha, wanakazana kudhihirisha matunda ya utakatifu, na bado ni wenye mwili unaokosea tu. Tunakataa kabisa kwa kusema kuwa tu dhamiri kwenu. Testimony for the Church Volume 2 ukurasa 118 aya ya 3.
Kama utasoma gombo la kwanza la shuhuda utaona kwamba Ellen kwa ukali hata alimkemea mwanaume na mwanamke ambao walikuwa wamegundua tena ukweli juu ya nyama najisi. Kama Mungu anawataka watu kuacha nyama ya nguruwe, atawashurutisha juu ya hilo. Kama ni wajibu wa kanisa kujiepusha na nyama ya nguruwe, Mungu atalifunua hili kwa zaidi ya watu wawili au watatu. Atalifundisha kanisa wajibu wao. Kurasa wa 207. Kauli hii iliandikwa mnamo Oktoba 21, 1858, miaka mitano kabla ya njozi ya matengenezo makuu ya afya ya mwaka 1863, na bado iliandikwa wakati wa kipindi ambapo Ellen alikuwa anapokea maelekezo mengine muhimu kutoka kwa Bwana na alikuwa chini ya uvuvio wake. Hii inadhihirisha ukweli kwamba kwa sababu tu nabii alitoa kauli wakati fulani, ama inaweza kuwa haitoki moja kwa moja kwa Mungu, au inaweza kuonesha kuwa Mungu alikuwa hajakusudia kwamba ukweli mahususi uletwe kwa watu. Katika njia iwayo yote, ufahamu wa nabii juu ya somo usingekuwa wote sahihi. Hebu nisomee hiyo nukuu kutoka katika Sketches from Life of Paul ukurasa wa 213 aya ya pili.
Anasema mitume wenyewe bado waliheshimu sheria za desturi na walikuwa na hiari kabisa kufanya maridhiano, wakitumaini kwa kufanya hivyo kupata kuungwa mkono na watu wa kutoka nchini kwao, kuondoa ubaguzi wao na kuwavuta katika imani kwa Kristo kama mkombozi wa ulimwengu. Ingawa baadhi ya watu hawa waliandika chini ya uvuvio wa Roho wa Mungu, lakini bado walipokuwa hawako chini ya mvuto wake moja kwa moja, wakati mwingine walikosea. Itakumbuka kwamba wakati mmoja Paulo alimpinga Petro mbele ya watu kwa sababu alikuwa anatenda kwa unafiki. Sketches from the Life of Paul, ukurasa ni wa 213 aya ya 2.
Hii kwa dhahiri isingetusumbua sisi kabisa. Kwa kweli inakuta kwamba inafariji kutambua kuwa Mungu huwatumia wanadamu wanaokosea kuleta kweli yake. Yaani inanipa ujasiri na tumaini kwamba anaweza kumtumia mtu fulani anayekosea kama mimi mwenyewe katika kazi yake kuu. Wakati ambao unafaa, Mungu atafunua kweli zake. Mara nyingi pia tunadharau ukweli kwamba waandishi waliovuviwa mara nyingi walirekodi zaidi kuliko wao wenyewe walivyojua kuhusu mambo ambayo waliandika juu yake. Dada White anatuambia sisi, hebu nisomee hiyo nukuu.
Inatoka kwenye Testimonial for the Church Volume 6 ukurasa wa 19 aya ya 4, anasema siri ambazo malaika wanatamani, anasema siri ambazo malaika wanatamani kuchungulia, ambazo manabii na wafalme na watu wenye haki walitamani kufahamu. Kanisa la Masalio litapeleka ujumbe kutoka kwa Mungu kwenda kwa ulimwengu. Manabii walitabiri mambo haya na walitamani kufahamu kile walichokitabiri, lakini kwao fursa hii haikutolewa.
Mama White alifahamu kanuni hii. Manabii wa Biblia walifahamu hili. Kwa nini tusifahamu? Kwa hiyo hebu tuangalie zaidi kuliko tu kauli chache za Ellen White kuhusiana na Roho Mtakatifu kabla hatujaleta hitimisho juu ya asili yake. Ninaamini kwamba utashangazwa vyema kabisa kwa jinsi ambavyo kiasi kikubwa Mungu kwa dhahiri alifunua juu ya asili ya Roho Mtakatifu kupitia Ellen, ingawa alihisi kwamba ilikuwa bado kwa wazi kufunuliwa na ilikuwa juu sana kwake. Roho Mtakatifu ni Kristo, ni Roho wa Kristo. Tunaweza kutumia Biblia pekee kuonyesha kwamba Roho ni Roho wa Kristo. Katika Matendo 8 tunaona kwamba ni hekima ambaye alikuwa analizaliwa. Tunajua kwamba hii inarejea kwa Kristo na haiwezi kurejea kwa mwingine awaye yote. Kwa hiyo hekima ni Kristo. Kisha tunapata rejea kwa Roho wa hekima. Angalia Isaya 11:2, Matendo 6:3 na Waefeso 1:17. Kama hekima ni Kristo, basi Roho wa hekima lazima awe Roho wa Kristo. Ukweli huu umeelezwa katika chuo cha Roho Mtakatifu cha Roho wa kweli. Kristo alisema, mimi ndimi kweli. Kwa hiyo kama Kristo ndiye kweli, basi Roho wa kweli lazima awe Roho wa Kristo. Katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 17, Yesu alirejea kwa msaidizi mwingine kama Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Bali Kristo aliwaambia mitume wake, ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yohana 14:17. Kama unaamini roho ya unabii, na ninatumaini unaamini, hakuwezi kuwepo mashaka kwamba msaidizi huyu mwingine, yaani Roho wa kweli, ni kusema kweli Yesu au Roho Mtakatifu wa Kristo. Hebu nisomee hiyo nukuu nyingine ndefu kutoka katika nini? Kutoka katika Southern Watchman ukurasa wa 25, Oktoba 25, 1898, aya ya kwanza, aya ya pili.
Nasema Kristo alikuwa ni Roho wa kweli. Ulimwengu hautasikiliza kusihi kwake. Wasingemkubali kama kiongozi wao, wasingeweza kuona vitu visivyoonekana. Mambo ya kiroho hayajulikani kwao, hayakujulikana kwao, lakini mitume wake wanaona ndani yake njia na kweli na uzima, na watakuwa na uwepo wake ukiwa nao.
Hayakujulikana
Watakuwa na maarifa ya kazi ya Mungu kwa Mungu wa kweli tu na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwao anasema, hutasema tena siwezi kupambanua. Hutaona tena kupitia katika kioo giza. Utapambanua pamoja na watakatifu wote kile kilicho urefu na kina na upana na kimo cha upendo wa Kristo ambao unapita maarifa. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yenu ataifanya mpaka siku ya Yesu Kristo. Heshima ya Mungu, heshima ya Yesu Kristo inafusishwa katika ukamilishaji wa tabia yako. Kazi yako ni kushirikiana pamoja na Kristo ili uweze kukamilika katika yeye, katika kuwa umeunganika kwake kwa imani. Ukimwamini na kumpokea, unakuwa sehemu yake mwenyewe. Tabia yako ni utukufu wake ukiwa umefunuliwa ndani yako. Na wakati utakapoonekana mbele zake, utapata maneno ya baraka yakikungoja. Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Southern Watchman, Oktoba 25, 1898, aya ya pili.
Haya, nisomee na nyingine hiyo.
Naam, hii inatoka kwenye Review and Herald Oktoba 8, 1889 aya ya pili, anasema kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuwa na uwezo wa kuyafahamu ambayo hatuwezi kuyapambanua kwa sababu tuko nyuma sana ya fursa zetu. Kristo aliwaambia mitume wake, "Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa." Hii ndiyo hali yetu. Je, wasingeweza kuwa wamefahamu kile ambacho angesema kwao kama wangekuwa watendaji wa neno lake, yaani kama wangekuwa wameboresha hatua kwa hatua ukweli
Aliyokuwa
aliokuwa ameuleta kwao? Lakini hata kama hatimaye wasingeweza kufahamu, aliwaambia kwamba angetuma msaidizi ambaye angewaongoza katika kweli yote. Tunatakiwa kuwa katika sehemu tunayoweza kupambanua mafundisho, uongozi na utendakazi wa Roho wa Kristo. Hatutakiwi kumpima Mungu au ukweli wake kwa ufahamu wetu wenye kikomo au kwa maoni yetu tuliyojijengea. Je, Kristo yuko ndani ya moyo wako? Je, Roho wake yumo ndani yako? Kama yumo, kutakuwa na tamanio kama hilo katika roho yako kwa ajili ya wokovu wa wale ambao Kristo amewafia, kwamba ubinafsi utazama katika kutokuwa na manufaa na Kristo pekee atainuliwa. Kaka zangu na dada, kuna hitaji kubwa kwa wakati huu la kujinyenyekeza wenyewe mbele za Mungu kusudi Roho Mtakatifu aweze kushuka juu yetu. Review and Herald Oktoba 8, 1889 aya ya pili.
Asante. Yesu hakueleza tu Roho Mtakatifu kama Roho wa kweli, lakini pia kama mfariji. Msaidizi na mfariji yanatumiwa kwa kubadilishana na yanatoka katika neno lile lile la Kiyunani. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yohana 14:26. Angalia pia Yohana 15:26 na 16:7. Yesu ni mfariji wetu. Mimi na mimi ndimi niwafarijie. Isaya 51 mstari wa 12. Roho ya unabii haituachii sisi mashaka kuhusiana na utambulisho wa mfariji. Hebu nisomee hiyo nukuu inayofuata hapo.
Nukuu inatoka kwenye manuscript namba 1405 na Manuscript Releases volume 4, 19, volume gombo la 19, ukurasa wa 297 na 298. Kadiri ambavyo kwa imani tunamtazama Yesu, imani yetu inapenya kivuli na tunamuhimidi Mungu kwa upendo wake wa ajabu katika kumtoa Yesu mfariji.
Ehe, na hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye manuscript namba 548 na Manuscript Releases volume 8 ukurasa wa 49. Mwokozi ni mfariji wetu, hii nimemthibitisha yeye kuwa.
Ehe, na hiyo nyingine tena.
Manuscript namba 1107 na Manuscript Releases volume 14 ukurasa wa 179 nasema Kristo anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji na kwamba mfariji ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Hii hurejea kwa uwepo wa Roho Mtakatifu aitwaye mfariji.
Nisomee na hiyo nyingine.
Testimonies for the Church volume 9 ukurasa ni wa 189 aya ya 3 anasema, hebu wamshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake nyingi, na wawe wema kwa kila mmoja. Wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, yaani Roho wa Kristo.
Na hiyo nyingine.
Review and Herald Agosti 28, 1890 aya ya 10. Sababu kwa nini makanisa ni dhaifu na magonjwa na tayari kufa ni kwa sababu adui ameleta mvuto wa asili ya kukatisha tamaa, kubebwa juu na roho zinazotetemeka. Ametafuta kumfunga Yesu kutoka katika macho yao kama mfariji, kama mmoja anayekemea, kuonya, anayewashauri akisema, njia ni hii, piteni katika hiyo. Kristo ana uwezo wote mbinguni na duniani na anaweza kuwatia nguvu wanaolegalega na kuwaweka katika njia sahihi wanaokosea. Review and Herald Agosti 26, 1890 aya ya 10.
Nisomee na hiyo inayofuata.
Manuscript namba 99, Manuscript Releases pia ya volume 2 au gombo la pili, ukurasa ni wa 36 na 37, anasema Yesu anangoja kuwapulizia mitume wake wote na kuwapatia uvuvio wa Roho wake anayetakasa na kupenyeza mvuto muhimu kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa watu wake. Wanalazimika kutenda kwa Roho wake kusudi wasiwe wao wanaoishi tena, lakini Kristo anayeishi ndani yao. Yesu anatafuta kuweka juu yao wazo kwamba katika kutoa Roho wake Mtakatifu anawapatia utukufu ambao Baba amempatia, kwamba yeye na watu wake wawe umoja katika Mungu.
Asante, asante, asante. Mnaona hizo nukuu zote?
Naam.
Nimalizie na hiyo afu niendelee.
Review and Herald Januari 27, 1903 aya ya 13 anasema, hebu wajifunze sura ya 17 ya Yohana na wajifunze jinsi ya kuomba na jinsi ya kuishi sala ya Kristo. Yeye ni mfariji.
Unaona, yani hizo zote nasema ni mfariji, ni mfariji. Alafu anasema kuna nafsi mbili tu. Hebu niambie hizo nukuu sasa tunazipeleka wapi?
Labda na pia wangetuambia kama sio nafsi anawezaje kutufundisha na wakati sio nafsi na hawezi kujitegemea.
Yaani pale Kristo alipomtoa kafanyika mwanadamu tayari ndiye amekuwa nafsi inayojitegemea. Na ile nijua ati anasema kwamba ni nafsi. Sasa tumponde moyo nabii, si ndio? Anasema Yesu alisema kwamba asingetuacha sisi yatima na akasema naja kwenu, Yohana 14:18. Yesu pia alisema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Alituhakikishia sisi, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28:20. Ni namna gani Yesu huja kwetu sisi? Ni namna gani yupo katikati yetu? Ni namna gani yeye anaweza kuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari? Anatuambia sisi ni namna gani katika Yohana 14:16 mahali anaposema kwamba mfariji au msaidizi angekaa pamoja nanyi milele. Yesu katika ubinadamu wake hawezi kuwa katika sehemu zote kwa nyakati zote. Yaani hawezi kukaa pamoja na kila mmoja, kila mmoja, kila mahali milele. Na anasema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mfariji wake hapa duniani. Manuscript number 1084, Manuscript Releases volume 14, ukurasa wa 23. Mwana wa Mungu sasa akiwa mkono wa kuume wa Baba, akiwa angali anasihi kama mwombezi wa mwanadamu, bado anabaki na asili yake ya ubinadamu, bado ni mwokozi wa jamii ya wanadamu. Signs of the Times, Julai 15, 1908, aya ya 7. Katika nafsi ya umbo lake la Roho Mtakatifu, Kristo angekuwa katika sehemu zote kwa nyakati zote na kukaa pamoja nasi milele. Wakati ambapo Yesu mwombezi wetu anasihi kwa ajili yetu sisi mbinguni, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu sisi kutimiza mapenzi yake na furaha yake. Manuscript number 99, Manuscript Releases volume 2, ukurasa wa 37. Sasa kama anafanya kazi ndani yetu, nataka kusema kwamba sio nini?
Sio nafsi.
Sio nafsi. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanisha na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Review and Herald, Mei 19, 1904, aya ya kwanza na ya pili. Wakati Kristo aliposema sitawaacha yatima, naja kwenu, iko wazi kabisa kwamba alikuwa anazungumzia juu yake mwenyewe kama mfariji, Roho wa kweli ambaye atakaa pamoja nanyi milele. Yesu alikuwa anazungumzia Roho wake, yaani nafsi ya uzima wake ambayo ameitoa kwetu sisi. Yohana anauita ulimwengu kutazama ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ni upendo ambao unapita maarifa. Katika utimilifu wa kafara hakuna ambacho kilizuiwa.
Yesu alijitoa mwenyewe. The Paulson Collection, ukurasa 339 aya 3.
Yaani aliye hakimu anakufia ili wewe upate kufanya nini?
Kupona
Kusamehewa, wewe upate kupona. Umeiba, baada ya kuja kukwambia umeiba sasa nakupeleka jela, anakwambia mimi natoa uhai wangu kwa ajili yako, nafungwa kwa ajili yako.
yako.
Alafu wewe unamwambia mimi sitaki kufanya nini? Sitaki unifie. Utakuwa uko crazy kichwani. Na pia Kristo ametoa jambo la pekee sana kwamba sisi tuitwe wana wa ufalme. Ni namna gani mwana wa ufalme alivyo wa duniani tu? Sasa niambie vipi wa mbinguni yupoje?
Mitume waliovuviwa walifahamu na kufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Uzima
Wakorintho wa pili 3:17. Na kwamba lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
wake.
Warumi 8:9. Walifundisha kuwa ni kupitia tu ukubali wetu wa Kristo ulioelezwa katika ubatizo wetu ndipo Roho wake anatolewa kwetu sisi. Matendo 2:38, nisomea hapo.
Naam, Matendo 2:38 anasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nimemaliza hiyo Matendo 2:38.
Haya, asante. Biblia hueleza kwamba Kristo ni yeye anayewafariji. Isaya 51 mstari wa 12. Ellen White amedhihirisha kwa wazi kwamba mfariji, yani Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, sio mwingine zaidi ya Kristo. Kristo alikuwa Roho wa kweli. Southern Watchman, Oktoba 25, 1898 aya ya 2. Yeye ni mfariji. Review and Herald, Januari 27, 1903 aya ya 13. Hata anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Review and Herald, Mei 19, 1904 aya ya 1, ambao umetolewa kwetu sisi kusudi tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu. Hiyo hiyo Review and Herald ya Mei 19, 1904 aya ya 3. Haya yanapaswa kwa dhahiri kwa mabishano ya kutosha kujenga huu ukweli, lakini kwa hakika sio, kwani tunaendelea kukataa ukweli huu. Kwa hiyo hebu tuchimbe kidogo chini zaidi. Muhtasari, hebu nisomee hayo mambo ya muhtasari, najua yako mengi.
Anasema moja, Kristo alifundisha kuwa Roho Mtakatifu kusema kweli ni Roho wake, lakini kwa sababu mitume walikuwa hata hawajafahamu kikamilifu kwamba alikuwa hakika Masihi, alilazimika kufundisha ukweli huu katika njia ambazo kwa kiasi fulani hazijulikani na ni za nadharia.
Moja.
Kuhusiana na Roho Mtakatifu aliwaambia, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Yohana 16:12. Kristo angewafundisha baadaye, lakini angelazimika kufanya hivyo kupitia kwa Roho ya Roho wake Mtakatifu, kupitia kwa nafsi ya Roho wake Mtakatifu baada ya kuwa amepaa mbinguni.
Kupitia kwa nafsi. Namba 2,
2. Mitume walijifunza na kufundisha ukweli kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, Rumi 8:9, wa Filipi 1:19. Na walifanya hili kwa wazi kabisa. Ufahamu wao wa manufaa kamili ya ukweli huu unaweza kuwa ulikuwa na kikomo, lakini walijua na kupitia ukweli huu wakati Kristo alipowabatiza kwa Roho wake Mtakatifu.
3.
3. Bahati mbaya kwetu sisi, baadhi ya mafungu yaliyorekodiwa katika Biblia yamenajisiwa kwa muda na yameingiza maoni potofu ya Roho Mtakatifu. Maoni haya yamehamasishwa kwa kiasi kikubwa na Kanisa Katoliki, yani Mama Makahaba, na yamekubaliwa na wengi wa Waprotestanti pia, na hata Wasabato wamejumuishwa SDA Association. 4. Shetani hataki watu wa Mungu kuwafahamu ukweli juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu anajua kwamba kama tukimfahamu kwa wazi na kuomba Roho wa Kristo kikamilifu, basi uwezo wake juu yetu sisi ungevunjwa na mwisho wake ungekuja. 5. Shetani amekuwa na mafanikio katika kutukatia sisi ili kuweka matumizi yenye kikomo ya maandiko ya Mama White kuhusiana na utambulisho wa Roho Mtakatifu, na amewapata wengi wetu sisi kutumia tu kauli zake chache. Kwa masikitiko zaidi, moja ambayo inaonekana kuunga mkono fundisho la mapokeo la Utatu Mtakatifu Wakati tunapoyaweka pamoja maandiko yake yote juu ya somo hili na kuyalinganisha na kile ambacho mitume walifundisha, tunakuta kwamba yako katika makubaliano na kwamba kwa wazi yanafunua kuwa Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo na sio mtu fulani mwingine kuliko Kristo.
Asante. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White na ukweli wa leo. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au sadaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha nayo vilevile inapita kwenye skrini. Karibu kesho tuweze kuendelea na masomo ya kuzaliwa katika sura nyingine na Roho Mtakatifu. Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba ukazidi kutulinda na ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu ili aweze kutujenga na kutuimarisha katika ukweli. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli.
Wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.